Kama ambavyo toka jana tunasikia Mheshimiwa Rais alisisitiza na kila aliyezungumza alisisitiza, na nyinyi wenyewe mnafahamu umuhimu wa kada yenu hasa katika taasisi za umma, taasisi za serikali. Sasa niwaombe sana utunzaji wa siri za binafsi, za mambo binafsi ya watu wetu. Kumekuwa kuna tabia, barua imetumwa labda kutoka ofisi yetu ya utumishi kwenda taasisi fulani ya uhamisho, mwenye barua hajapata taarifa, zimevujia masijala. Mtu anapata uhamisho wa ndani, yeye mwenyewe hajajua, lakini unakuta taarifa zimeshasambaa kwenye taasisi husika. Nina imani katika maelekezo tunayotoa kwa waajiri wote kuhakikisha maeneo yenu ya kazi yanaboreka, na nyinyi mtatusaidia kufuata sheria, taratibu na kanuni za utunzaji siri katika maeneo ya kazi. Hata liwe ni jambo la shosti yako, rafiki yako kipenzi, limekuja na umeliona ni la siri, basi tujifunze kuwa na vifua na kuyaweka na kutoyatoa kuwaeleza mpaka pale utaratibu uliowekwa ukiwa umefuatwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru sana na tunashukuru kwa muda wako na yale uliyotuambia. Kwa kweli kama Trump tutayaweka vizuri. Tunashukuru kabisa idara yako ya kumbukumbu na nyaraka, ni idara ambayo inatoa msaada mkubwa sana kwenye chama hichi na itakuwa kinara katika kutuongoza ili tutekeleze mambo yote, na nafikiri mwakani tutaonyesha maajabu zaidi, na kwamba mwakani tukikaa kama mkutano wa tathmini, basi mambo yote yatakuwa vizuri.
Jana tulikuwa na fursa ya pekee ya kupata ufunguzi rasmi ambao ulifanywa na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tulimsikiliza kwa makini na tumechukua maelekezo yake, lakini kikubwa Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza juu ya uzingativu wa maadili tunapotoa huduma katika ofisi zetu katika kuwahudumia wananchi, lakini pia ametoa maelekezo mamlaka husika zikatatue changamoto ambazo zinajitokeza mara kwa mara za chama hiki, lakini pia zile ambazo zinagusa eneo hili la utunzaji wa kumbukumbu ili kutoa huduma nzuri kwa wananchi.
Kazi iendelee.